28 Machi, siku moja kabla ya mchezo wa Simba Sports dhidi ya Al Ahly. Ilikuwa ni siku ya mwisho sisi kusimama hapa gerezani na kuzungumza na hawa walioketi asubuhi hii kwenye gayagaya la Waswahili kuzungumza mawili matatu kabla hawajaenda kwenye majukumu yao ya ujenzi wa taifa. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mechi zimemalizika, uwanja wa nyumbani, ardhi ambayo imeamua Simba Sports haachwe vibaya, lakini Young Africans bado wanaendelea kuzichanga karata zao kuona namna gani wanaweza kufanya maajabu kule Pretoria ambapo tayari wameshaifuata Mamelodi Sundowns. Nipo na ndugu zangu hapa ambao wao wana ya kwao ya kuzungumza asubuhi hii ya leo na tunatamani kuyasikia. Ni miongoni mwa wale ambao wana malalamiko kwa wale ambao wamepata fursa ya kwenda South Africa au wameisikia ile kauli ya katibu wa Wizara ya Michezo na Tamaduni zake. Nipo nao hapa kuzungumza. Nipo na Karim ambaye natamani kuanza naye hapa, lakini pembeni yake amekaa anaitwa Sidedi. Jina kidogo ukilisikiliza unaweza ukasema Sidedi. Karim, huhali gani?
Safi. Nashukuru Mungu kwa kutuamsha salama, wajumbe wote kuwa safi kabisa na wenye afya. Kingine pia tunashukuru Mungu pia kwa wewe pia kukupa afya njema na kuja tena hapa kuongea na sisi. Kama nilivyoongea last week nikasema kama Simba na Yanga hawatatumia vizuri faida ya nyumbani, baadaye watakuwa wana mlima mzito sana. Kwa sababu Simba hana cha kupoteza anapoenda kucheza na Ahly. Ili afuzu anatakiwa afunguke. Yanga hana cha kupoteza zaidi, kule anapoenda pia inabidi aongeze mbinu zaidi ya yeye kupata matokeo. Kwa hiyo mimi ninavyoona mechi zote kila mtu ataenda kuonyesha kile alichokuwa nacho. Sawa, yule ambaye hana ataenda kutafuta alichokuwa nacho. Yule ambaye alipoteza ataenda kutafuta kile ataenda kugain kile alichokipoteza. Kwa hiyo Simba ninavyomuona Simba akifika kwa Mwarabu hawezi kukaa nyuma. Atacheza kwa discipline kubwa. Sawa, kwa sababu Mwarabu ndani ya dakika 30 za kwanza atahitaji goli. Kwa hiyo Simba atakachokifanya hatatumia dakika hizo, sawa, wazungu wanakuambia kujirebuild, kwa Kiswahili sifahamu vizuri. Yaani Simba atakachokifanya hatamtegea aje, atacheza counter, lakini hapo hapo hatokaa nyuma. Same to Yanga, naye hatokaa nyuma. Kwa hiyo mimi ninavyoona bado tuna asilimia 50/50, kwa sababu mpira ni mchezo wa bahati pia, sio kujua, pia kuna bahati. Kwa hiyo mimi kwa maono yangu Simba anaweza akaqualify, Yanga anaweza akaqualify, lakini Simba ana asilimia 40 ya qualify kutokana na aina ya matokeo aliyoyapata nyumbani. Yanga ana asilimia 60 ya qualify kutokana na aina pia ya matokeo aliyoyapata. Kwa hiyo simuunderrate Simba wala simpi value Yanga, na waweka wote kwenye mzani mmoja kwamba chochote kinaweza katokea kwenye mpira, kwa sababu mpira una matokeo ya kustaajabisha na kusikitisha pia. Kwa hiyo mimi nakubaliana na kauli yangu kwamba wote tunaweza tukaenda endapo tukitumia tu ubora na madhaifu ya wenzetu. Hata Mamelodi ana madhaifu pia hapa yameonekana. Mamelodi beki zake ukizifanyia pressing zina makosa mengi sana. Je, unafanyaje pressing? Kwa kuna aina mfumo ukiutumia kwa Mamelodi ukiwa una watu wenye speed wakiwafanyia pressing unaonekana kabisa nyuma wako wazi. Mzize alikosa nafasi, si Aziz alikosa nafasi, Msonda, inaonekana pressing yao ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo zile ni weakness. Ahly pia hivyo hivyo. Ahly sio wazuri katikati. Kwa hiyo Simba wakiweza kuzitumia nafasi vizuri katikati ya uwanja, wakawafanyia pia pressing ya kutosha Ahly. Pia Ahly wana weakness hiyo. Sawa, yani Ahly wazuri kuwafuatilia ni wings, ni left back nani hizi beki zao za pembeni. Ukimwangalia Mohamed Hani, yule Almalu, wale ni wazuri wa overlap. Sawa, lakini wana overlap. Je, baada ya overlap recovering yao inakuwaje? Utakuja kukuta hapa katikati hawako vizuri baada ya majeruhi ya Dieng, Ahly wana struggle hata kwenye ligi. Na mechi mbili nimewafuatilia. Ahly wame struggle sana. Mechi moja na Cleopatra ambao wali draw. Mechi nyingine walicheza na wale ni ENPP. Sawa? Pia Ahly alifungwa goli moja. Yaani makosa ya Ahly yanaonekana.
Ni sehemu tu ya katikati. Na ndio maana wao wenyewe wana struggle sana, yani kukosekana kwa yule Imamu Ashu na Dieng kwao ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni weakness ya Ahly. Kwa hiyo wana Simba wakiweza kuitumia vizuri weakness ya Ahly wataweza qualify. Yanga pia wakiwa na watu wa pressing, watu wenye speed, watu wenye nguvu, watu wenye eye visions kubwa, Yanga anapata matokeo ndani ya South. Kama mnakumbuka, Yanga alimfunga Marumo pale pale. Alimfungaje Marumo? Kwa mtu ambaye aliangalia ile game vizuri, ilikuwa na vitu hivi viwili. Yanga aliweka watu ambio. Alimweka Mayele, akamweka Msonda. Naomba uelewe, yale magoli yote anafungwa ya Yanga, pasi zinakuwa tatu. Sawa? Mpaka goli. Magoli yote yale mawili. Si ndio? Kwa hiyo kaliba ya mpira wa Kisauzi wakifika nyumbani wanataka wacheze. Kwa hiyo wewe lazima utumie mawings wenye speed. Kwa mimi nawaona Yanga katika stage nyingine na nawaona pia Simba katika stage nyingine, endapo kila mtu akiweza kutumia makosa ya mwenzie vizuri. Sawa.
Sidedi, michuano hii ya Afrika si shirikisho wala si klabu bingwa, ni cheza kwako wacheze kwao, lakini Young Africans wanasema kwao ni kama kwao na kwao nyumbani kwao ni kama kwetu, kwa maana ya ninyi wana Yanga. Mechi hii mnavyoitazama dhidi ya Mamelodi na namna ambavyo mnakwenda kukabiliana nao nyumbani, unadhani ni zoezi rahisi kuitafuta nusu fainali kwenye uwanja wa nyumbani ambao una kumbukumbu mbaya kwenye michuano ya African Football League dhidi ya Giant aliyepita pale?
Giant gani ambaye kwamba kapita afu na historia mbaya katika?
Sijasema una historia mbaya, una historia mbaya kwenye michuano ya African Football League, kwa maana ya michuano mipya ambayo ilianzishwa katika bara hili la Afrika kwa vile vilabu 8 ambavyo vilishiriki. Nasemea hivi, Yanga anakwenda kwenye ardhi ambayo ina historia mbaya kwa Giant aliyepita pale, kwa maana Al Ahly.
Yani kwamba mimi nachojiamini mimi kama mwananchi, Yanga hatuna historia ya kutoa draw mara mbili na wala hatuna historia ya kufungwa mara mbili. Tumetoa draw, yani ni bahati mbaya tu tulitoka draw na Al Ahly hapa Tanzania akaenda kutufunga kwake. Lakini katika hizo mechi za kimataifa za nyuma zote, yani tumeshafungwa ugenini tukaja nyumbani tunakanda. Na tushatoa draw ugenini tukienda ugenini, yani tushatoa draw nyumbani tukienda ugenini tunakanda. Kwa hiyo huyu Mamelodi Sundowns katoa draw hapa nyumbani, South Africa tunakwenda kumkanda.
Kibarua kikubwa anacho yeye ambaye ameshindwa kutumia uwanja wa ugenini.
Ya, hicho ndo yani hiyo ndo ukweli wetu yani.
Na nafasi unaiona Young Africans kutumia uwanja wa ugenini kufanya yale ambayo wanadhani yanaweza yakashindikana kuwezekana kwenye ardhi ya ugenini.
Inawezekana kushinda ugenini kutokana na nini? Yeye hapa nyumbani kapanga kikosi chake chote yani. Katuwekea beki 7 nyuma. Kachachawa yeye mwenyewe yani. Sisi tulikopo hakuna mbovu. Mkude ni mchezaji mzuri na ni mchezaji wa Yanga, anastahili kucheza. Na umeona mziki yani. Mkude na kikosi kizima wameshirikiana na tumeenda vizuri, tumekwenda naye vizuri. Pacome hayupo, Khalid Aucho hayupo, Yao Kouassi hayupo. Safari hii tunajua kabisa Yao Kouassi atakuwa hayupo, lakini kwa kikosi chetu akiongezeka tu Pacome na yule pale mjomba Aucho, mambo yanakwenda safi.
Yaani aongezeke
Pacome na Aucho yao tu, kwa sababu hajatimia, ilikopo 50-50. Kwa hiyo kuipata hata asilimia 80 hajapata. Lakini Khalid Aucho, lakini na jana vile vile tumemsikia balozi kutoka South Africa, Mtanzania yule, amesemaje wote wako vizuri. Lakini yale ni maneno tu ya kusema kwamba wanatupa imani. Kwa mawazo yangu mimi yani naona Yao Kouassi atakopo hayupo. Lakini bado naiamini Dar es Salaam Young Africans kwamba matokeo tutapata South Africa, na sio draw tu ya 1-1 sijui 2-2, yani ushindi tutapata South Africa. Na linawezekana.
Najiamini kwa hilo yani.
Karim, na swali hapa kabla sijaenda kwa Elias. Uwepo wa Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, tumweke pembeni Yao Kouassi Attohoula kama anavyosema hivyo, yeye hajawa na uhakika wa kumpa asilimia za kucheza huo mchezo. Unamfikirisha kipi mwalimu Rulani kwenye kikosi ambacho alikichezesha dhidi ya Yanga katika ardhi ya ugenini na wakakosekana watu wao, uwepo wao?
Mimi nachoweza kukwambia kwamba Yanga imesajili wachezaji 30. Kila mchezaji unayemwona yuko pale, ina maana kabla ya kusajiliwa uongozi, kocha wamethibitisha kwamba huyu anafaa na ana kiwango cha kuja kuchezea timu yetu, si ndio? Kwa hiyo hata kama ikija kutokea fulani hayupo, kuna fulani kama replacement. Mimi naamini kwamba game itakuwa nzuri kwa sababu moja. Naamini kwa sababu Yanga nani Pacome na Aucho wana vitu vya tofauti. Sawa eh? Kwenye kikosi cha Yanga. Aucho nani Pacome ana ubunifu, sawa, katika masuala yote ya umaliziaji na pasi za mwisho. Aucho pia ni msanifu mzuri sana katika idara ya kukaba na kuilinda timu yake. Kwa hiyo mimi naona wataongeza kitu. Wataongeza kitu. Au endapo watakosekana pia kuna replacement. Zaidi ya mashabiki wengi wa Yanga sikufichi, wangeambiwa mapema lineup imetoka siku moja kabla, wasingejaa uwanjani.
Kwa nini?
Viongozi wa Yanga wana saikolojia kali, waliona tukiwaambia hawa fulani na fulani hayupo, kazi itakuwepo.
Lakini kocha
Kwa sababu viongozi, mashabiki wengi wa Yanga hawana imani na Mkude. Yaani hapa tuongee ukweli. Jafeti, ili nilikwambia toka last week. Kuna wachezaji watu hata Simba kuna mchezaji akipanga unasema aya huyu aya aya aya. Kwa sababu gani? Sasa sisi hapa ndo tunawashusha wale wachezaji. Mimi sikufichi kwenye ile game ukiniambia nichague mchezaji bora ule nani wa ile mechi, nitakwambia Mkude kwa upande wa Yanga. Kwa sababu gani? Alikuwa ananusa hatari kabla haijawa hatari. Mkude alikuwa anaficha maovu mengi ya Mwamnyeto ya 1 to 1. Kama unakumbuka Mkude kacheza foul tatu. Sawa, za hatari, yani zile foul ambazo zimetokea karibu za hatari kacheza hizi tatu. Kwa hiyo walichotumia ni saikolojia tu kwamba watu walikuja kujua kikosi masaa mawili kabla ya game kuanza. Watu washajaa uwanjani, utatoka. Lakini ungetangaza lineup masaa labda 48 au masaa 24 kabla, bro, uwanja usingejaa na mitandaoni kungelipuka. Kwa watu walikuwa wanaenda pale wanajua Aucho yupo kwa sababu washamuona kwenye training ya timu. Fulani yupo, fulani yupo. Kwa mimi niwape kongole. Kingine ninachoweza kusema kwamba Yanga wanaenda kwenye mechi wakiwa wako kamili. Kwa hiyo tutegemee kupata matokeo yakiwa kamili. Simba anaenda kwenye mechi akiwa kamili. Kwa hiyo tutegemee pia yatakayotokea matokeo, hakuna nani wa kumfika paka kengele. Wote kila mtu anaenda akiwa kamili. Kwa hiyo cha kuomba, tuombe Mungu atufikishe Ijumaa, tuyaone tutakayoyaona. Sawa eh? Kama yakiwa mazuri ya kwetu, mabaya pia ya kwetu. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba tuache muda uongee.
Sidedi, kwa kumalizia sasa, kuna wale ambao wanazihitaji dua zaidi kupita kwenye hatua hii ya robo kwenda hatua ya nusu fainali. Lakini kuna wale wenye dua na wanaona kikosi chao ni kizuri na kinaweza kuwavusha kwenye hatua ya robo kuwapeleka kwenye nusu. Una lipi la kuambia wadau wa michezo, wanachama, mashabiki, si wa Simba wala si wa Yanga, kwa sababu tupo hapa kuzungumza michezo na si kuegemea upande wa aina yoyote?
Mimi nipo katika dua naiombea timu yangu Dar es Salaam Young Africans. Yaani Mungu awajalie tuvuke salama, yani Ijumaa ifike salama, Jumatatu hiyo saa 3 usiku ifike salama. Kila mtu ajiombee dua yeye mwenyewe yani. Kwa sababu mimi nitakapojiombea dua langu, nitakaposhinda, huyo anayefuata huyo atajijua mwenyewe. Kwa sababu hata kama nitafungwa, huyo anayefuata huyo atajijua mwenyewe yani. Yeah. Mimi naiombea dua timu yangu yani.
Dar es Salaam Yanga Africa. Yani hapo kama ni, yani ndo nilipoishia.
Karim, kwa kumalizia una lipi la kuambia wadau wa michezo?
Mimi nachoweza kusema kwamba kila mtu aombe asali kwa imani yake kuhusu timu yake.
Kwa sababu
Wa Yanga asali kwa imani yake. Kama mtu anaamini mti akasali kwenye mti, kama mtu anaamini bahari akasali kwenye bahari. Wa Simba pia vivyo vivyo. Kama unaamini kwamba ukiomba mchanga timu yako itapata matokeo sawa. Kama unaamini utaenda kutambika pia sawa. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba kila mtu aombe kwa imani yake.